Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Allahumma ij'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun, waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun, waj'alna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Babu salati al-eidaini. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mbele yetu ni mlango wa swala za Idi mbili. Babu salati al-eidain, mlango wa swala za Idi mbili. Tukisoma au tukisema Idi mbili, tunakusudia Idi al-Fitri na Eid al-Adha, ya mfungo mosi baada ya kukamilika Ramadhani na ya mfungo tatu katika mwendelezo wa manasiki al-Hajj. An Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-fitru yawma yuftiru an-nas wal-adha yawma yudhahi an-nas. Rawahu Tirmidhi. Hadithi hii amepokea Aisha radhi za Allah zimwendee, qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, alfitru yauma yuftiru nnas, sala ya Idi ni siku wanapofungua watu. Wal adha yauma yudhahi nnas, na Eidul Adha ni siku watakaochinja watu. Tunaona alfitru, Eidul Fitri, yauma yuftiru nnas, ni siku watakaofungua watu baada ya kuifunga mwezi wa Ramadhani. Wanapoacha mwezi wa Ramadhani, ima kwa kuonekana mwezi katika siku 29 au kwa kukamilika mwezi wa Ramadhani siku 30, siku inayofuata ndio inaitwa siku ya fitri au Eidul Fitri, watu kufungua. Wal adha, na Eidul Adha ni siku ambayo watu watachinja mwezi 10 ule katika mwezi wa mfungo tatu. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii ameipokea Imamu Tirmidhi. Tumeona hadithi hii imekuja kwa maana tofauti tofauti, lakini ukiangalia hadithi hii inazungumzia zaidi maana ya funga na kufungua ma'al jamaa, kwa pamoja. Tumeona wal maqsudu daf'u al-anat 'anil muslimin, na kusudio la hadithi hii ni kuwaondolea uzito Waislamu. Wa anna almuslimina, na hakika ya Waislamu, lau ijtahadu, Watakapojitahidi, falam yarau lhilala, na wala wasiuone mwezi mwandamo, illa ba'da 30 yauman, isipokuwa baada ya kukamilika siku 30. Falam yuftiru, na ikawa hawakufungua, hata stawfau aladad, mpaka wakakamilisha idadi ya siku 30. Thumma thabata indahum anna ash-shahra, kisha ikathibiti kwa wao kwamba mwezi kana 29 ulionekana katika siku ya 29. Fala shay'a alaihim, hawatakuwa na chochote juu yao, min wizrin, katika dhambi, au aibin, au aibu. Kwa hiyo kama watu hawakuona mwezi siku 29 wakaamka na swaumu, inapofika asubuhi wakaambiwa kuna wenzenu wamemuona mwezi, basi wanatakiwa watu wale nao wafungue. Tumeelewana eh? Wasikamilishe siku 30 eti kwa sababu hawaona mwezi. Hapana. Alfitru yawma yuftiru nasu, sala Idi au siku ya Idi, siku hiyo watu wanafungua kama wameona mwezi, basi nyinyi ambao hamjauona mkisikia habari zao mfungue. Tumeelewana eh? Kwa hiyo hakuna dhambi kutofunga siku ile ukiambiwa mwezi umeonekana, kwa sababu ni siku ya Idi ambayo watu wamefungua siku ile. Nyinyi huenda tu mwezi hamkuuona, lakini mnapopewa habari basi mwatakikana mfungue na wenzenu, kwa sababu ndilo linalotakikana katika sheria ya Kiislamu. Wa an Abi Umair ibn Anas radhiyallahu anhuma an amumata lahu min as-sahaba anna rakban ja'u fashahidu annahum ra'aw al-hilala bil ams فأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم أن يفطروا، وإذا أصبحوا أن يغدوا إلى مصلاهم. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud. Wa hadha lafdhuhu wa isnaduhu sahih. Hadithi hii imepokewa kutoka kwa Abi Umair ibn Anas, Allah muiradhi, an amumata lahu min as-sahaba, naye amepokea kwa baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna rakban, hakika ya msafara, jau, ulikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fashahidu annahum ra'au alhilala bil ams, wakashuhudia ya kwamba wameuona mwezi mwandamo jana. Faamarahum an-nabii sallallahu alaihi wasallam an yuftiru, akawaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam maswahaba wafungue. Inaonekana walikuja mwezi 30 kwa itikadi ya pale Madina kwamba ni Ramadhani 30. Tumeelewana eh? Wageni wale walipokuja pale, watu wa Madina pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hesabu yao ikiwaambia ni mwezi 30 Ramadhani. Maana yake jana yake mwezi 29 waliuangalia mwezi lakini hawakuona, na kama mkuona mwezi maana yake mtaamka kukamilisha siku 30 ya Ramadhani, si ndivyo eh? Kwa hiyo Walivyokuja wageni wale msafara ule, fashahidu annahum ra'au alhilala bil amsi, wakashuhudilia kwa mtume kwamba wameuona mwezi mwandamo jana, ambao ni mwezi ngapi? 29. Fa amarahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume akawaamrisha wao maswahaba rehma na amani ziwe juu yake, an yuftiru, wafungue wale Idi maana yake. Wa idha asbahu, na watakapoamka asubuhi, an yaghdau ila musallahum, waende mapema sehemu ya kuswalia Idi, sehemu ya musalla wao waende. Maana yake itakuwa ni mwezi ngapi hiyo kwenda kuswali Idi? Itakuwa mwezi pili Shawwal. Maana mwezi mosi ule wamekuja tayari jua limeshapanda, watu wana swaumu zao, ndio mwezi mosi ule. Kwa hiyo mtume alichoweza kuwaambia Waislamu pale Madina kwamba leo ni siku ya Idi, hamtakiwi mfunge. Pamoja na kwamba wakati wa kuiswali swala ya Idi umepita, lakini suala la kufunga ni haramu katika siku ya Idi. Kwa hiyo kuleni leo, kesho mwezi pili insha Allah tutarauka twende wapi? Kwenye musalla wetu. Imeleka? Imeleka? Naam. Fa amarahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha wao an yuftiru, wafungue, wa idha asbahu, na watakapofika asubuhi, watakapopambazukiwa na asubuhi, an yaghdau ila musallahum, warauke na kwenda mapema kwenye musalla wao wa kuswalia Idi uwanjani kule. Rawahu Ahmadu, hadithi hii ameipokea Imamu Ahmad wa Abu Daud, wa hadha lafdhuhu, na hii ni lafdhi yake Abu Daud, wa isnaduhu sahih, na sanadi ya hadithi hii ni sahihi. Hadithi hii tunajifundisha kwamba sio lazima mtu auone mwezi ndio afunge au afungue. Hata kwa kupewa habari na mtu mwaminifu, mtu anawajibika kufunga au kufungua. Tumeelewana eh? Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam amejiwa na watu wakashuhudilia kwamba wameuona mwezi, lakini humu mwetu saa nyingine yaonekana miezi na watu wakakataa. Kuna malalamiko mbalimbali tunayasikia, wenye kupewa mamlaka saa nyingine wanapelekewa habari za mwezi saa 2 za usiku, wanasema muda ushapita bwana kupokea habari za mwezi. Saa 2 za usiku nini tena bwana? Habari hiyo toka wapi bwana? Sijui nini. Hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kapelekewa habari ya mwezi asubuhi, tena jua limeshapanda. Sasa wewe kama wakata habari ya mwezi saa 2 za usiku, wewe na mtume bora nani? Mtume alioletewa habari za mwezi asubuhi na akafungua na akaamrisha watu wafungue. Tumeelewana eh? Kwa hiyo ni jukumu kubwa ambalo tunalibeba pale tutakapokataa habari kama hizo, tukawa tunawafungisha watu ima katika mwezi wa Ramadhani au tunawafunguzisha watu kuiacha Ramadhani. Ni makosa makubwa sana. Sheria hii imekuja kwa wepesi, ndiyo maana haikuacha kuelekeza wepesi katika mwezi mwandamo, kwamba fungeni kwa kuonekana mwezi na fungueni kwa kuonekana mwezi. Haikusemwa kwamba fungeni kwa kuuona wewe mwezi na fungua kwa kuuona wewe mwezi. Kuonekana maana yake atakayeuona akawapaizie taarifa ndio umeonekana mwezi. Kwa hiyo isiwe lazima kwamba kuna limit ya wakati kwamba sasa kama mtu ameshuhudia, umefuatiza watu wengine wakatoa ushuhuda kwamba ni kweli hapa kijijini kwetu tumeuona, kijiji watu wangapi wanasema hivyo. Kama watafunguza watu, dhima hilo watabeba wao, dhima hilo watabeba yule anafunguza watu, na dhima hilo pia atabeba yule mtu ambaye anaficha. Umeuona mwezi au umeonekana mwezi, umeletewa taarifa, unakataa kuwatangazia watu, unawafungisha watu siku ya Idi, dhima mtu atabeba hilo.
Kwa hiyo kama Mtume amekula kwa habari za kupewa kuhusu mwezi, tumeelewana? Wewe na mimi ni nani katika dini hii? Tuna mamlaka gani mpaka ya kuzuia na kuona tabu zile habari zinapotufikia? Allah tufanyie wepesi katika hili. Kwa hiyo hadithi hii inatufundisha kwamba suala la kuonekana mwezi, ima muone au mpeane taarifa na habari ya kuonekana kwake. Qala al-Hafidh wa qad arafahu man sahaha lahu wa hadha al-hadithu yubayinu, hadithi hii inatubainishia na kutuwekea wazi annahu idha lam yata'ayyan al-abdu, pindi itakapokuwa haikubainika kwa mja kwamba mwezi umeandama, illa baada khuruji wakti salatihi, isipokuwa baada amepata habari baada ya kutoka wakati wa swala ya Idi, annahu yusalli fi yaumi thani, mtu huyo ataswali Idi siku ya pili, kama habari zimekuja wakati wa swala umeshakwisha, watu watafungua, lakini swala itaswaliwa siku ya pili. Waqad akhraja ad-Daraqutni katika kitabu chake naye vile vile hadha alhadithu, hadithi hii vile vile, waqala, na amesema hadha isnadu hasan, isnadi ya hadithi hii ni daraja ya hasan. Kwa hiyo kundi la maswahaba walikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo ambayo ilikuwa ni mchana unaenda mwisho mwisho, ukaja msafara kutoka mbali kuja mpa Mtume habari, na Mtume majibu yake ni hayo, akamwambia watu kuleni na mtaswali kesho. Tuelewana eh? Zamani ilikuwa sio kama leo kwamba linalotokea leo Washington sasa hivi unapata habari, linalotokea Mwakijembe sasa hivi unapata habari, linatokea Maramba, linatokea Arusha sasa hivi unapata habari. Zamani sikuwa sio hivyo, mpaka wale watu wamekuja asubuhi, tena jua limeshapanda, maana yake walikuwa wanatoka mbali. Tuelewana eh? Wao waliuona mwezi wakala Idi huko, kama kuswali labda wameswali au wamefanya yote, ndipo wakaja kuangalia Madina, nao pia wameswali au wameuona mwezi kama wao. Tuelewana, kwa sababu ya wasail ilikuwa ni ngumu kipindi hicho, watu wanasafiri mwendo mrefu kwa wanyama, lakini Mtume alifungua. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yaghdu yawm al-fitri hatta ya'kula tamarat. Akhrajahu al-Bukhari wa fi riwayatin mu'allaqa wa wasalaha Ahmad wa ya'kuluhunna afrada. Hadithi hii imepokewa kutoka kwa Anas ibn Malik, Allah muiradhi, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, la yaghdu yawm alfitri, hatoki siku ya Idi alfitri kwenda kuswali, hatta yakula tamarat, mpaka ale tende. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, la yakhruju yawm alfitri, hatoki siku ya Idi alfitri kwenda kuswali, hatta yakula tamarat, mpaka ale tende. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi hii ameitoa Imamu Bukhari, Wa fi riwayatin muallaqa, na katika riwaya nyingine ya Bukhari ameitoa hadithi hii muallaqa bila sanad. Wa wasalaha Ahmad, na ameifanya ni mausul Imamu Ahmad, sanadi yake imefanya ni muunganikana Imamu Ahmad, ambayo imekuja katika sanadi hiyo wayakuluhunna afrada, Mtume alikuwa akila moja moja hizo tende. Tumeelewana eh? Akila moja moja. Hadha alhadithu anwana lahu al-Bukhari fi sahihi. Hadithi hii Imam Bukhari ameweka kichwa cha habari yake katika sahihi yake aliposema babul akli yawm alfitri qabla alkhuruj. Katika sahihi Bukhari ameweka unwani hivi Imam Bukhari kwamba mlango wa kula siku ya Eid al-Fitri kabla ya mtu kutoka kwenda kuswali. Ni sunna Eid al-Fitri kabla ya kwenda kuswali kwenye musalla uwe umekula. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipenda mno kula nini? Tamarat. Na Imam Bukhari ameuweka mlango huu maalumu katika kitabu chake. Lakini imekuja katika riwaya yake yeye Bukhari ambayo ni muallaqa, ambayo haikuja kwa sanad. Rawaha al-Imam Ahmad muttasila, ambayo Imam Ahmad amepokea riwaya hiyo aliyakuwa imeungana min tariqi Harb ibn Imara, anasema wayakuluhunna afradan, yeye anasema alikuwa mtume akila moja moja. Na katika riwaya nyingine imekuja wayakuluhunna witra, na alikuwa akila kwa witri moja, au anakula tatu au anakula tano au anakula saba. Imekuja kwa riwaya nyingi katika suala hili la mtume kutoka Eidul Fitri akiwa anakula kwanza. Ma yufidu la hadithu, yale ambayo yanafidishwa na hadithi hii. Awalan, la kwanza, istihbabu ta'jili al-akli yawm al-fitr, sunna ya kuharakisha kula siku ya Eidul Fitri kabla mtu kwenda kuswali, basi ale chochote ndio aende kwenye musalla, sunna. Thaniyan, faida ya pili, istihbabu an yakuna al-ma'kul tamran, ni sunna kinacholiwa kiwe ni tende katika Eidul Fitri au Eidul Adha. Wallahu a'lam. Wa an Ibn Buraidata an abihi radiyallahu anhuma qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la yakhruju yawm al-fitri hatta yat'ama wala yat'amu yawm al-adha hatta yusalli. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa sahahahu Ibn Hibban. Hadithi hii imepokewa kutoka kwa Ibn Buraida, naye amepokea kutoka kwa baba yake, Allah wawiradhi wote wawili. Qala, amesema Ibn Buraida, kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, la yakhruju yawm al-fitr, hatoki siku ya Eid al-Fitr hatta yat'ama wala yawm al-adha, wala hakuwa ni mwenye kula siku ya Eid al-Adha, anakuja kula, anaenda swali, anaweza kuswali, anakuja kula. Wala tu'amu laha, hakuwa ni mwenye kula yawm al-adha, siku ya Eid al-Adha, hata yusallia, mpaka amalize kuswali. Kwa hiyo Eidul Fitri anakula kabla ya swala, Eidul Adha anaswali kwanza ndipo anakula. Umeeleweka eh? Hii ni katika sunna aliyokuwa akiidumisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Imekuja katika riwaya mbalimbali jambo hili kama tulivyosema. Waqad jaa fi riwayati Ahmada ziyada, imekuja ziada katika riwaya ya Imamu Ahmad, akaendeleza kusema fayakulu min udhiyatihi, na akirudi maana yake anakula katika kile kichinjo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wazada al-Baihaqi fi riwayatihi, Imamu Baihaqi amezidisha katika riwaya yake, mapokezi yake, anasema wa kana idha rajaa, na alikuwa Mtume anaporejea, akala min kabidi dhahiyati, anakula maini ya kile kichinjo chake. Anaporudi katika Eidul Adha anakula katika yale maini ya kichinjo chake. Wa inma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hakika si nyinginelo alikuwa Mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, yuajjilu alfitra yawma alfitri, akiharakisha sala ya akiharakisha katika akiharakisha kula katika siku ya Eidul Fitri, liannahu abrazu madhahirihi, kwa sababu ndivyo ilivyokuwa dhahiri ya madhari yake. Imependezwa kula mwanzo hiyo, kwa sababu watu wanatoka kwenye saumu ili waonekane kwamba hawana wako kwenye funga wale mapema. Umeelewana eh? Wa ajala fi imtithali ta'ati Lahi tabaraka wa taala, na alifanya hivyo haraka kutekeleza taa ya Mola wake tabaraka wa taala. Wa inma kana yuakhiru al-akla yawm al-adha, na yeye alikuwa akichelewesha kula siku ya Eid al-Adha, lianna abraza madhahiri hadha al-yawm huwa nahri al-adahi, kwa sababu madhari ya wazi katika siku hii ni watu kuchinja vichinjo, wal aklu minha, na kula katika vichinjo hivyo. Fafihi idharu amarati shukri lillah azza wa jalla, na kufanya hivyo ni kudhihirisha kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Wa an Ummi Atiya radhiyallahu anha qalat umirna an nukhrija al-awatiq wal-huyyad fi al-eidain yashhadna al-khayra wa da'wata al-muslimin, yashhadna al-khayra wa da'wata al-muslimin wa ya'tazilu al-huyyad al-musalla. Muttafaqun alayh. Hadithi hii imepokewa na Ummi Atiya radhiyallahu ta'ala anha. Ummu Atiya ni Nasiba binti Ka'b, wa yuqalu Nasiba binti Al-Harith Al-Ansariya, ni mama huyu wa Madina. Rawat ani nabii sallallahu alaihi wasallam, huyu alipokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa an Umar radhiyallahu anhu, na amepokea kutoka kwa Umar pia. Warawa anha Anas ibn Malik, Ummu Atiya Anas pia amepokea hadithi, baadhi ya hadithi kwake huyu Ummu Atiya. Anas bin Malik kuna hadithi pia amezipokea kutoka kwa huyu mama, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibn Abdul Barr, Ibn Abdul Barr anasema kumsimulia huyu mama Atiya Nasiba binti Kab au Nasiba binti Harith, anasema kanat taghzu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mama huyu alikuwa akipigana vita pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akienda vitani na yeye alikuwa akienda. Tumaridhu almardha, kwa lengo la kuwahudumia wagonjwa, watudawi aljarha, na kuwahudumia huduma ya kwanza wale majeruhi. Ndio ilikuwa kazi yake. Tumeelewana eh?
Kwa hiyo ni mama ambaye alikuwa mashaallah katika mambo ya kheri, yuko mbele mbele mpaka anaenda na Mtume katika vita kwa ajili ya kuwatibu wale majeruhi. Ndiye ambaye anasimulia hapa kwamba umirna an nukhrija alawatiqa walhuyadha fil idaini, tumeamrishwa sisi kuwatoa vigori na wanawake wenye hedhi katika sala ya Idi mbili, nao watoke waende kwenye musalla, visichana sichana vile vidogo dogo vyote viende, na wanawake ambao wako kwenye hedhi nao pia waende katika musalla, katika uwanja wa Idi. Tumeelewana eh? Umirna, tumeamrishwa sisi an nukhrija alawatiq, kuwatoa vigori na wasichana wadogo wadogo, walhuyadha, na wanawake waliokuwa kwenye hedhi, fil aidaini, katika sala ya Idi mbili, waende katika musalla. Yashhadna alkhaira, wapate kushuhudia kheri, wa da'wata almuslimina, na wito wa Waislamu na dua za Waislamu. Wayatazilu alhuyadhu almusalla, na wale mama wenye hedhi wajitenge na musalla wakati wa kuswali. Tumeelewana eh? Inapofika wakati wa kuswali wajitenge, wakae pembeni, kwa sababu wana hedhi. Lakini wa kutoka majumbani kwenda uwanjani wanatakiwa waende ili wakashuhudie kheri na dua za Waislamu, kwa sababu swala ya Idi kwa mwaka inakuja mara ngapi? Inakuja mara ngapi? Mara mbili. Kama sio hivyo, basi huenda kuna wanawake kila mwaka utakumbana nayo kwamba hawaipati, hata kuombewa dua kule hawapati. Tumeelewana? Kwa hiyo wameruhusiwa wanawake wadogo wale visichana vile na wanawake wenye hedhi waende kushuhudia, kuhudhuria katika swala ya Eid al-Fitr na Eid al-Adha. Lakini inapofika wakati wa watu wanaswali sasa, wao wanatakiwa wajitenge na sehemu ile ya kuswalia. Imeeleweka hadithi eh? Naam. Al-awatiq jamu atiq, mwanamke kisichana kigorigori. Al-huyyad ni jamu ya haidh. Tumeelewana eh? Ala kulli hal, hadithi hii Imam Bukhari ameitoa kwa Ummu Atiya katika riwayati mbalimbali. Wakhtalafat alfadhu ruwat, na zimetofautiana lafzi zake kutoka kwa mama Ummu Atiya. Fa fi baadhi riwayatihi, katika baadhi ya riwaya zake Imam Bukhari imekuja amarana nabiyuna, ametuamrisha nabii yetu. Wa fi baadhiha, katika riwaya nyingine baadhi yake imekuja umirna bilbinai lilmajhuli, kama tuliosoma hapo. Wa fi baadhi riwayatihi, katika baadhi ya riwaya zake nyingine imekuja an takhruja alawatiq wa dhawatul khudur, kwamba watoke huku. Hii tulisoma tuwatoe. Kwenye riwaya nyingine imekuja watoke wanawake vigori kwenda kwenye Idi, wa dhawatul khudur, na wanawake ambao wako kwenye sitra kwa sababu ya hedhi watoke pia. Kwa hiyo zimekuja riwaya mbalimbali, lakini zote hizo zikionyesha namna ya kuhudhuria katika swala ya Idi, kuhudhuria katika swala ya Idi. Ma yufiduhu alhadithu, yale ambayo yanatolewa faida na hadithi hii. Awalan, la kwanza, istihbabu hudhuri nisai yaum al-Eid, sunna ya kuhudhuria wanawake siku ya Idi, swala ya siku ya Idi. Wayajlisna khalfa ar-rijal, na wakae nyuma ya wanaume. Ni sunna wanawake kuhudhuria swala ya Idi na wanapofika huko wakae nyuma ya wanaume. Thaniyan, faida ya pili, tahdhuru alhaidhu, mwenye hedhi, mwanamke mwenye hedhi atahudhuria swala Atahudhuria musalla, walakinaha tajtanibu almusalla, lakini atakaa mbali na ile sehemu ya kuswalia. Thalithan, faida ya tatu, istihbabu nashri at-ta'lim baina ar-rijali wan-nisa duna ikhtilat, sunna ya kueneza ilmu kati ya wanaume na wanawake pasi ya kuchanganyikana. Tumeona kwamba Anas amechukua ilmu kwa nani? Kwa Ummu Atiya. Yafaa mwanamke kufaidika na mwanamme kiilmu na mwanamme kufaidika na mwanamke kiilmu bila ikhtilat. Tumeelewana eh? Kwa hiyo dada zetu na mama zetu hawajakatazwa kwenda kwenye musalla kwenye Eid, lakini wake wetu na dada zetu tumewafanya ni wapishi tu siku ile, wanakosa kheri nyingi. Sisi madume ndio tuongozana kwa wingi kwenda huko, lakini huku nyuma dada yule mama yule hana hata nafasi ya kuleta adhkari. Hapa pana vialua, hapa pana maando, hapa pana chapati, hapa pana mikate ya kumimina, hapa pana vibibi, hapa pana maharage ya kukata, hapa pana supu, hapa dada yule kuanzia kabla ya salatul fajri yeye yuko kwenye mapishi mpaka watu watoka kwenye musalla, yeye bado yuko pale. Hii Eid mmeifanya ni kula tu, kuna kheri nyingine pia zatakikana. Tuelewana eh? Basi mwachie pia naye siku moja moja aende akasikize kheri kule kwenye musalla, Waislamu wanahimizwa vipi, wanafaidika vipi na Eid hizi. Sio kwamba wanawake wamekuwa kama viboi sasa, wameolewa wewe viboi vya wanaume pale nyumbani. Kheri nyingi zinawapita kuanzia Ramadhani, kheri zinawapita mpaka Idi yake. Ramadhani itakuwa saa yote kupika futari tu, hana swala, hana adhkari, hana kusoma Qur'an na chochote, saa yote hana majifutari chungu mzima. Tusiwanyime kheri, nao ni wanadamu na wao watakwenda ulizwa, na wao pia kheri zinawahitaji ili wakaokoke na adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa Abu Bakr wa Umar yusalluna al-eidain qabla al-khutbah, muttafaqun alayh. Hadithi hii imepokewa kutoka kwa Ibn Umar, Allah awawiradhi, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, wa Abu Bakrin wa Umar yusalluna al-eidaini, walikuwa wakiswali idi mbili kabla al-khutba, kabla ya khutba, wanaswali idi mbili kabla ya khutba. Maana yake swala za idi ni tofauti na swala ya aljumaa. Swalatu aljumaa inatangulia khutba, alafu ndio inakuja swala. Lakini swala ya idi inatangulia swala, alafu ndio inakuja khutba. Na swala ya idi ni khutba moja. Tuelewana? Swala ya idi ni khutba moja, na swala ya Ijumaa ni khutba ngapi? Khutba mbili. Sawa sawa. Takatharat riwayatu sahihatu thabitatu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa khulafaihi rashidin. Zimekuja riwaya nyingi tu sahihi zenye kuthibitisha usahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na makhalifa wake waongofu, annahum kanu yakhtubuna lil'idaini ba'da as-salah, kwamba wote walikuwa wakitoa hutuba zaidi mbili baada ya kuswali. Faminha, miongoni mwa riwaya hizo, hadithu Ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadha ni hadithi ya Ibn Umar hii. Wa minha, miongoni mwa riwaya hizo, ma rawahu al-Bukhari wa Muslim, ni ile aliyopokea Imam Bukhari na Muslim, wal lafdhu li Muslimi, Na lafdhi ni ya Imam Muslim min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala shahidtu salata alfitri, anasema Ibn Abbas, nimeshuhudilia, nimehudhuria swala ya Eid al-Fitri maa nabii sallallahu alaihi wasallam, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa Abi Bakri na Abu Bakar wa Umar wa Uthman, fakulluhum yusalliha qabla alkhutbati, wote waliswali swala ya Eid kabla ya khutba. Thumma yakhutubu, kisha ndipo walipohutubu baada ya swala. Kwa hiyo riwaya zote zinaonyesha jambo hilo. Ma yufiduhu alhadith, yale ambayo yanafidishwa na hadithi hii. Awalan, la kwanza, anna taqdima salati al-Eid, hakika kuitanguliza swala ya Eid ala khutbatiha, juu ya khutba yake, sunnatun muakkada, ni sunna iliyogogotezwa, muttaba'atun, yenye kufuatwa, ar-rasulillah, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa khulafaihi rashidin, na makhalifa wake waongofu, ni sunna. Thaniyan, faida ya pili, wa anna hadhihi alkhutba min as-sunan almuakkada, na khutba hii ya Idi ni katika sunna vile vile zilizotiliwa msisitizo na kuotezwa. Tumeelewana eh? Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salla yawm al-Eid rak'atayn lam yusalli qablahuma wala ba'dahuma, akhrajahu sab'a. Imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, Allah wa iradhi, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika ya Mtume rehma na amani ziwe juu yake, salla yauma al-Eid, aliswali sala ya siku ya Eid, rak'ataini, rakaa mbili, lam yusalli qablahuma wala ba'dahuma, hakuswali chochote kabla ya rakaa mbili hizo, wala hakuswali chochote baada ya rakaa mbili hizo zaidi. Maana yake hakuna kablia wala baadia kwenye swala ya Eid. Wewe ukifika kaa kwenye musalla, kaa, kama utaleta nyuradi zile utaleta, tumeelewana eh? Na ukishamaliza ondoka baada ya khutba. Hakuna baadia katika swala ya Eid, kwa sababu Mtume hakufanya hivyo wala maswahaba katika khulafa rashidina hawakufanya hivyo, bali ndiyo taratibu ambazo tumezirithi kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii imekuja kwa mapana yake kama ilivyokuja katika lafdhi inda Muslim ambayo imepokewa na yeye Abdullah ibn Abbas, Allah muiradhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, kharaja yauma adha au fitri, alitoka siku ya Eid al-Adha au Eid al-Fitri, fasalla rak'ataini, akaswali rakaa mbili, lam yusalli qablaha wala ba'daha, hakuswali kabla ya rakaa mbili hizo wala baada ya rakaa mbili hizo chochote. Thumma ata nisaa, kisha akawajia wanawake, upande wa wanawake, wa maahu Bilal, akiwa pamoja na Bilali. Fa amarahunna bisadaqa, Mtume akawaamrisha wanawake watoe sadaka. Faja'alatil mar'atu tulqi kharsaha, wakawa wanawake wanarusha hereni zao, watulqi sakhabaha, na wakirusha vidani vyao.
Mikufu yao, wanatoa hereni, wanatoa mikufu, wanarusha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kwa wanaume, akaja kwa wanawake akawahimiza, akawaambia, mimi nimewaona nyinyi wanawake wengi ndio mtakuwa motoni kuliko wanaume, kwa hiyo toeni sadaka, zitapoza ghadhabu za Allah. Wanawake wakawa wasiokuwa na cha kutoa, wanavua hereni zao na mikufu yao wanatoa. Kwa hiyo hadithi hii imekuja, shekhe hapa amezungumzia kwa ufupi, lakini urefu wake ni huo, sawa eh? Kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim. Ma yufiduhu alhadith, yale ambayo yanafidishwa na hadithi hii, karahiyatu at-tanaffuli fil musalla qabla salati al-Eid, umakuruhu wa kuswali sunna kwenye musalla uwanjani kule kabla ya swala ya Eid. Ni makuruhu mtu kufika akaswali sunna. Tumeelewana? Haitakiwi mtu aswali swala yoyote zaidi ya raka mbili kule. Hakika ya Mtume rehma na amani ziwe juu yake, salla al-Eida, aliswali swala za Eid bila adhani, bila ya adhana wala iqama. Alhadith, yale yanofidishwa na hadithi hii, awalan, jambo la kwanza, karahiyatul adhan wal iqamati li salati al-Eid, umakruhu wa kuadhini na kukimu kwa ajili ya swala ya Eid ni makruhu. Thaniyan, faida ya pili, wa anna man fa'alahu yakunu mubtadi'a, na yoyote atakayefanya hivyo atakuwa amezusha katika dini, kukimu na kuadhini. Wa an Abi Sa'id an al-Khudri radiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yusalli qabla al-Eid shay'a fa idha raja'a ila manzilihi salla rak'atayn. Rawahu Ibn Majah bi isnadin hasan. Imepokewa kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri, Allah mwiradhi, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, la yusalli qabla al-Eid shay'a, aswali chochote kabla ya swala ya Eid. Fa idha raja ila manzilihi, na pindi anaporejea nyumbani kwake, salla rak'ataini, uswali raka mbili. Rawahu Ibn Majah, amepokea hadithi hii Ibn Majah bi isnadin hasan, kwa isnadi hasan. Isnadi yake iko katika daraja tu hasan. Ukiangalia kama kuna muaradha baina hadha alhadith wal hadith alladhi qablahu, kama kuna hadithi iliyopita na hii zinagongana, eh? Hadithi iliyopita inasema mtume ilikuwa haswali chochote baada na kabla, lakini hapa hadithi inayokuja inasema ilikuwa anaswali raka mbili nyumbani kwake. Tumeelewana eh? Hakuna mgongano, masala yako wazi kabisa. Wala muaradha baina hadha alhadithi wa baina hadithi Ibn Abbas, hakuna mgongano kati ya hadithi hii na hadithi Ibn Abbas iliyopita kabla ya hii, eh? Alladhi akhrajahu sab'a, ambayo wameitoa maimamu saba. Hadithi hiyo inasemaje? Annahu sallallahu alaihi wasallam lam yusalli qablaha wala ba'daha, kwamba mtume hakuswali kabla ya raka mbili zaidi na baada ya raka mbili zaidi. Ndivyo nilivyosema hadithi hiyo. Lianna salata almanfiya, hakika swala inokataliwa hapo, hiya ma kanat fi musalla, ni ile swala katika uwanja. Tumeelewana eh? Sio swala nyumbani.
Aliposema kwamba Mtume alikuwa haswali kabla ya Idi mbili wala baada ya Idi mbili, maana yake kule uwanjani kule anakoswalia Idi ndiko ilikokataa swala hizo baada ya swala ya Idi. Tumeelewana eh? Hiya ma kanat fi musalla al-Eid, ni ile ambayo iko kwenye musalla wa Idi. Ama idha raja ila manzilihi, ama anaporudi nyumbani kwake, wa arada an yatatawwa, na akataka kuswali sunna, fala haraja alayhi, mtu huyo hana ubaya wowote. Umetoka kwenye Idi, umefika nyumbani mwako, utakoswali sunna, utaswali, hakuna ubaya. Kama hadithi hii inavyotueleza kwamba Mtume alikuwa akirudi nyumbani kwake anaswali raka mbili za sunna. Ma yufiduhu alhadith, yale ambayo yanafidishwa na hadithi hii. Awalan, jambo la kwanza, jawazu tatawwu fil baiti ba'da ar-ruju'i min musalla al-Eid, yafaa mtu kuswali sunna nyumbani kwake baada ya kurejea katika musalla wa Idi. Thaniyan, faida ya pili, anna karahiyata as-salati ba'da al-Eid, hakika umakruhu wa kuswali baada ya Idi, ya ma kanat bil musalla, ni pale kwenye musalla wa Idi ndio makruhu. Ama nyumbani mtu ataswali awezavyo sunna baada ya hapo. Tumalizie hadithi hii eh? Wa anhu radiyallahu anhu qal kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yakhruju yawma al-fitri wal-adha ila al-musalla wa awwalu shay'in yabda'u bihi salah thumma yansarifu fayaqumu muqabila an-nas wan-nasu ala sufufihim faya'idhuhum wa ya'muruhum. Muttafaqun alayh. Imepokewa vile vile kutoka kwa Ibn Abbas, kwa Abi Sa'id al-Khudri, Allah mwenye radhi, amesema kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, yakhruju yawma al-fitri wal adha, anatoka siku ya Eid al-Fitri na Eid al-Adha, ila al-musalla, kwenda kwenye musalla wa Eid. Wa awwalu shay'in yabda'u bihi, na kitu cha kwanza kuanza nacho as-sala, anaanza kuswali. Anapofika tu cha kwanza huanza kuswali. Thumma yansarifu, kisha uondoka pale aliposwali. Fayaqumu, na usimama, muqabila nas, kuwaelekea watu. Anaposimama usimama kuwaelekea watu. Wannasu ala sufufihim, na watu wakiwa kwenye safu zao vile vile walivyoswali. Fayaidhuhum, wapa mawaidha, wayamuruhum, na uamrisha. Tumeelewana eh? Kama tunavyofanya sisi katika Idi kwamba baada ya swala mubashara anasimama khatibu, anawawaidhi watu, anawaamrisha watu, anawakataza watu katika mambo yaliyokatazwa. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim. Mayo imeleka hadithi au tuirudie? Imeleka. Ma yufiduhu alhadithu, yale ambayo yanafidishwa na hadithi hii, anna salata al-Eid, hakika swala ya Eid, takunu bil musalla, inakuwa viwanjani huko kwenye musalla, sio misikitini. Tumeelewana eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam swala zaidi ameswali huko kwenye viwanja. Na hivi ndivyo ilivyokuja riwaya zote kwamba Mtume alikuwa anatoka kwenda kwenye musalla, maana yake kwenye viwanja, sio msikitini. Anaondoka pale msikitini anaenda kuswali sehemu za wazi, kama ilivyokuja katika kwamba ma kana yusalli liidaini fi masjidihi sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa haswali swala zaidi mbili katika msikiti wake.
Wa annahu idha kana sallaha marratan fil masjid, japokuwa yeye imeripotiwa kwamba aliswali swala Idi mara moja msikitini, faludhuri almatari, basi ilitokana na udhuru wa mvua, ndio yasemekana mara moja aliwahi kuswali msikitini. Isaha alhadithi, ikiwa ni sahihi. Lakini mara zote maimizo yake na vitendo vyake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu kuswali katika musalla na wala sio kuswali msikitini kama ambavyo tunafanya jamii kubwa katika kipindi hiki. Thania, faida ya pili, wa anna alkhutbata takunu ba'da as-salah, na hakika ya hutuba inatakiwa iwe baada ya watu kuswali, baada ya swala ndiyo ifuatie khutba. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
Naam, maswali. Kama watu wameshaswali ndio wameshaswali hivyo. Na atasikiza khutba. Naam. Atasikiza khutba. Na ndio maana tunahimizwa kwamba tuwahi swala. Tumeelewana? Sasa wakati wa khutba wewe waswali tena. Umekwenda yani mtu yatakiwa harakisha afike mapema. Wallahu aalam, lakini swala ya Eid ni swala ya sunna. Tumeelewana? Yule ambaye atakuwa ameiacha makusudi atapata dhambi. Yule ambaye atakuwa ameacha kwa udhuru hakuna dhambi. Maana hakuna sababu ya kukidhi. Wallahu aalam. Naam.
Niongezea hapo shehe, naomba kujua, je, kama hivyo alivyosema kwamba wamechelewa. Sasa lakini labda ilikuwa kuna dharura kama hivyo, ikawa kundi la waliochelewa ni wingi, wanaposwali tena, je, hukumu yao ikoje? Yaani wamesikiliza tu hutuba, lakini baadaye unakuta wanaanza kuita tena, haya mliochelewa njooni nyinyi mswali.
Naam. Yaani kuswaliwa swala mbili kwenye sehemu moja haikupokewa hivyo. Haikupokewa hivyo. Kwa hiyo inaposwaliwa imeswaliwa sehemu ile swala ya Eid. Naam.
Kwenye
Maana yake sasa itakuwa kuna mtiririko wa swala, watu kutoka kundi hili waje nyingine. Allahu Akbar. Hizo zitakuwa ni bid'a sasa. Naam.
swala tulikuwa tukilizungumzia kwamba Mtume alikuwa akila tende kabla hajaenda kuswali swala ya Eid. Kuna muda maalum, labda kwa mfano kama vile tunapokula daku, nasema kabla ya alfajiri. Sasa.
Sasa je, mfano inaruhusika yani kwamba kwa muda ule maalum kwamba baada ya alfajiri au maana kuna wengine wanakuta mtu arudi kuswali labda akanywa maji
Yani ni vile vile muda ule wa kufunga swaumu. Swaumu inaanza muda gani? Mtu anatakiwa aanze swaumu yake muda gani?
baada kabla ya alfajiri.
Kabla alfajiri. Tuelewana? Na hivyo hivyo kula pia ndio hivyo hivyo, kwa sababu maana yake ni kuitofautisha siku ya sikukuu na funga ya jana uliokuwa una swaumu. Jana tu wewe ulikuwa na swaumu, si ndio? Manake ulianza muda ule. Kwa hiyo siku ile iwe tofauti na jana yake. Kama jana yake muda ule ulikuwa una swaumu, swaumu yako ilianza, basi ni sunna leo yako iwe tofauti na jana yako katika muda ule, kuanzia muda ule ule ule. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kuanzia pale swaumu inapokuwa inaanza ndio inasabika kwamba ni tayari ni siku imeingia ya Idi. Sio, tunaona mtu ataendeleza kula, atakula kabla kwenda kwenye muswala wa Idi, kwanza ile alfajiri pale mpaka kuendelea, kama vile alivyokuwa akijizuia na funga kuanzia alfajiri na kuendelea na kula kwake, na itazingatiwa kote, saa muda wote ni wa kula tu ule, sio tena kuonyesha amefunga. Maana yake ukitoka siku ya Idi al-Fitri ukiwa umefunga, ukiwa hujakula mpaka kwenda kwenye muswala mpaka umaliza swala, maana yake wewe bado uko kwenye, kama uko kwenye Ramadhani, na inachotakiwa kuwe na tofauti. Jana ya asubuhi ya jana iwe tofauti na asubuhi ya leo. Sio, tumeelewana? Ndio hivyo ilivyo. Wallahu a'lam. Naam.
Unaona hapa tumesoma hadithi zote za kutoka kwenda kiwanjani.
Naam.
Tumesoma hadithi takribani zote za kutoka kwenda katika muswala, lakini jamii yetu takribani 90% yote inaswali kama hawajazifahamu hadithi ama maanake tunasomeshwa, lakini naona
Ni kweli, nafikiri itakuja hadithi moja ya kuonyesha kuswali msikitini kwa udhuru ambao pia wameidhofisha ulama. Tutakuja iona. Ni kweli 99.9% ya mafundisho ya Mtume kupitia hadithi zake yote yanaelezea kwamba Mtume ameswali kiwanjani Idi. Nusu asilimia ndio inaonyesha kwamba alikuwa akiswali msikitini kwa udhuru, tena kwa udhuru, sio kwa kutaka. Swali lako sasa, kama mmekuelewa, kwa nini misikiti yetu watu wanaswali msikitini? Si ndio swali lako? Mimi pia natafuta mtu wa kumuuliza kwa nini watu wanaswali misikitini, sijampata wa kumuuliza tu. Yaani mnavyoniuliza wewe kwa nini? Yaani mimi pia natamani nipate mtu nimuulize kwa nini.
kwa sababu hatujafahamu,
Musalla ni tofauti na masjidi.
pengine hatujafahamu.
Hapana. Sisi tumefahamu, labda au wenzetu hawajafahamu maana musalla. Kwa sababu musalla na masjid ni vitu viwili tofauti. Tunaona pamoja zote ni masdaru mimi, lakini masjid ni sehemu watu wanaoswali jamaa. Tumeelewana? Ni sehemu ambayo ni msikiti wa jamaa na aljumaa saa nyingine inakuwa hivyo. Na musalla ni sehemu ambayo ni kama temporary, sio rasmi moja kwa moja ya watu kufanya ibada hapo. Ndio musalla. Mtu aweza akaandaa musalla nyumbani kwake au musalla kama hivyo uwanjani, yote wanaita musalla. Lakini msikiti hawaiti musalla. Mtume msikiti anaita masjidi. Hata Qur'ani imetamka hivyo, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa. Hakusema min musalli alharam ila musalli al-aqsa, musalla al-aqsa, hakusema hivyo. Ni masjid kwa sababu ni sehemu ambapo huduma zote za ibada zinakuwa hapo rasmi, Ijumaa, jamaati na mambo mengine. Wallahu a'lam. Kwa hiyo tutawauliza wamepata wapi hii au kwa nini. Wallahu a'lam.
Hawakosi la kusema japokuwa ni batil. Naam. Naam.
Baba kuuliza hapa, kuna hii hadithi iliyofafanua kwamba Mtume alikuwa akiwahusia wanawake watoe sadaka, wakawa wanarusha hereni zao na vitu zao. Hapa tumeona kwamba wao wenyewe walikuwa wakitoa vitu vyao. Sasa je, kwa mfano mimi nyumbani mume au kaka nikampa sadaka au nikampa mtoto nikamwambia akatoe, pale malipo napata nani? Maanake mimi nimeitoa nimewapa wale wakatoe sadaka, maanake na dhumuni kwamba ndio ile ile, na wao wakaenda wakatoa.
Unapompa sadaka mtoto akatoe, ukamwambia akatoe. Wewe uliosema katoe ndio si ndio yako, umempa yule kama wasita tu afikishe. Wewe ndio utakapata thawabu. Wewe si ndio umetoa mfukoni ukamwambia mtoto mpelekee pale yule anaokusanya sadaka, utalipwa wewe. Wewe ndio uliotoa. Ingebakia mfukoni mwako yule mtoto angetoa, au ungempa alafu ukanyamaza tu, angekwenda toa. Kwa hiyo wewe uliosema katoe, sio kumpa mtoto tu, hata ukimpa mtu mkubwa mwenzio kwamba bwana katoe pale, utapata wewe uliotoa. Yeye atapata kusaidia. Adalu ala alkhairi kafa'ilihi, mwenye kusaidia khairi na kujulisha khairi kama mwenye kufanya. Umempa mtu mkubwa mwenzio, bwana peleka ule mchango pale, akipeleka na yeye atapata thawabu ya kufikisha, lakini wewe hutopungukiwa na ulichopewa na Allah katika thawabu, kwa sababu ndiyo hasa ni masdarul khairi, khairi zimetoka kwako. Wallahu a'lam.
Yaani kwa kusudia kwa mfano kama hii siku ya Idi kwamba lazima atoe cha kwake yeye au hata cha kwangu. Yaani kama ana mapambo yake kama vile nyumbani, kwa mfano kama mke ana mapambo yake nyumbani, kaenda kwenye Idi kama vile, lazima atoe cha kwake au mimi mume.
Kama utakuwa umempa, nyote mtapata. Mke wangu, hii mali ukifika toa kule kwenye muswala, wewe utapata na ule mke wako ule mtume atapata pia thawabu, nyote mtapata, kwa sababu yeye naye ametekeleza amri zako na amepeleka kama ulivyotaka na amesaidia wewe kupata kheri. Kwa hiyo wewe utapata kheri ya kukusudia na kumpa yule mke, na mke atapata kheri ya kufikisha ule ujumbe uliotaka. Nyote mtapata, hanyimu yoyote wala punguki yoyote katika kheri, wala sio kwamba ile kheri mtagawana. Kila mmoja atapata yake bila kupungukiwa. Naam. Naam.
Swali kwamba inaruhusiwa kuswali swala zaidi mbili katika mji mmoja,
Swala
mbili zaidi katika mji mmoja, kama eneo linatosha
yategemea na mji ukoje. Kama mji Tanga wetu hata sita za swaliwa hazina neno. Mji una watu wengi huu, sio lazima sehemu moja. Kama sehemu ni finyu, basi wengine watakwenda mbali, pia itawasaidia wanaokaa mbali zaidi kutofika mbali zaidi. Tumeelewana? Kama watu wa mbugani huko wana muswala sasa hivi wanaswali mbugani, Kange huko kuna muswala huko waidi, watu wanaswali, na watu wengi walikuwa wengine wanashindwa kufika kwa sababu ya vipando, wamerahisishiwa huko. Na sio kwamba hapa Tangamano na Lamore labda kunapungukiwa, bado kumefloti vile vile. Kwa hiyo mji ukiwa mkubwa zinaswaliwa, maadamu ni viwanjani, watu wataswali na kheri itapatikana. Naam.
kama wale wanaotoka Kongo alafu wanakuja kuswali
Sasa hao ni dhamira zao ndio zinazowasukuma katika hilo, kwamba uache huko ambako kuna swaliwa, wewe uje swali huku mjini, utoke labda Pongwe, utoke sijui Maranzara, sijui utoke wapi. Ni dhamira zao. Lakini kama kuna uwezekano kungekuwa na muswala huko, wangepatikana watu wengi ambao wana usafiri wa kuja mjini huko, ingekuwa ni bora zaidi. Wallahu a'lam.
hapo kwenye sadaka ya bwana, kama nimempa mtoto kama huyu atoe sadaka kwamba hii ile hela ni yake, ataandikiwa thawabu ile
Atoe sadaka
yeye kama yeye
mtoto mdogo atoe yeye mwenyewe ila yake mwenyewe.
Umempa afanyeje?
Nimempa katoe.
Utapata wewe uliompa. Wewe ndio innamal a'malu binniyat, wewe ndio ulionuia sadaka.
Nimemtoa kwamba yeye nampa yeye atoe ajitolee.
Yeye hajanuia kutoa, wewe ndio umemwagiza. Hebu ungelimpa tu alafu usimwambie katoe, angekwenda toa. Si umempa mtoto hela hii alafu ukamwacha tu, angekwenda toa sadaka. Kwa hiyo wewe uliomwambia katoe ndio uliotia nia kwamba ile ni sadaka. Mtoto ajua wapi hilo? Watoto hawaandikiwi. Sijui umeelewa eh? Rufi'a alqalam an thalatha, kalamu ya kuandika imeondolewa kwa watu watatu, mtoto mpaka balehe. Akishafikisha balehe mtoto ndo aanza kuandikiwa thawabu na dhambi. Wa pili ni mwenda wazimu, haandikiwi dhambi wala thawabu mpaka zinaporudi akili zake. Mtu wa tatu ni mtu aliolala. Mtu anapolala haandikiwi dhambi wala thawabu ya yale anayoyafanya usingizini mpaka amke. Kwa hiyo ukimpa mtoto alafu ukamwambia katoe, wewe uliomwambia katoe ndio mtoaji, yule mfikishaji. Tumeelewana eh? Wale watoto hawaandikiwi kwa sababu bado hawajafikia kiwango hicho cha taklifa. Innamal a'malu binniyat. Naam, wallahu a'lam.
Kwa zama za sasa imekuwa utandawazi umeenea, lakini ikiwa imetokea bahati mbaya labda mawasiliano yamekatika, labda kwa mtu ambaye yuko, kwa watu ambao wako nje ya mji, taarifa za mwezi hawakuzipata kwa wakati, mpaka imefika siku ya pili yake wanapata taarifa kwamba mwezi jana umeonekana, kwa hiyo leo ni Idi, na wakaamua kufungua.
Naam.
Je, ile swala ya Idi wanafaa kuiswali siku inayofuata au itakuwa wako wameshawapita?
Hiyo itakuwa mwezi sasa na ngapi?
30 la.
Hapana. Maana yake unavyosema wewe hata mwezi 30 pia hawakuona. Usipouona mwezi 30 hakuna haja ya kuona. Hakuna mwezi 31.
Yaani wameletewa taarifa mwezi 30, tuseme mwezi 29, ile siku wao ni sikukuu jana yake,
Mwezi 30 kwamba Sheikh wajua ulipo, lakini hebu litengeneze swali lako.
yaani katika mji
Naam.
watu wamechelewa kuuona mwezi, lakini mji mwingine wameuona,
Yaani wameshaingia mwezi 30.
wao wameshaingia mwezi 30, jana yake ni mwezi 29, mji wa jirani labda wameuona, alafu kulingana na mawasiliano wakashindwa kupata taarifa kwa wakati. Kwa hiyo wao wanajihesabu wako mwezi 30, lakini mji wa jirani kwamba ni sikukuu.
Ndio.
Wao taarifa wakazipata labda mchana, wakaamua kufungua kulingana na zile taarifa. Kwanza maswali nataka kuja mawili, mengine yameongezeka. Je, wakifungua itakuwa kwa sahihi? Na kama itakuwa wamefungua, je, ile swala ya Idi kwao itakuwa imeshawapita au wanao uwezo kuswali siku inayofuata?
Tumeshasoma hadithi hiyo, ndio maana wana vijana wacheka chini chini hapa. Tumeisoma hadithi hiyo, Mtume aliletwa mwezi, yeye pale Madina ni mwezi 30, si ndivyo vijana? Kaletewa ni mchana, yeye anaswaumu na maswahaba wakitakidi kwamba mwezi 30 Ramadhani, lakini wageni waliokuja wale wakasema sisi tumeuona jana mwezi 29, kwa hiyo leo sisi ni sikukuu. Mtume akaamrisha watu wafungue na swala iswaliwe siku inayofuata. Lakini ukisema mwezi 30 ndio yatokea hayo, maana yake kuna Ramadhani kuna siku 31 na hiyo haipo. Umeelewa? Kwa hiyo hilo tumeshalizungumza. Naam. Naam.
Wale wenye kuswali wenye swala ya Idi mara mbili kwa mwezi, ataswali leo alafu ataswali tena kesho. Wao nao wachukuliwaje?
Dhul wajhaini huyo, mwenye nyuso mbili huyo. Waswalije Idi leo na kesho? Kwa sababu gani?
Sababu kama vile saa ingine anakuwa ni maimamu ameajiriwa sehemu hiyo.
Kwa hiyo leo kaswali swala yake ya Idi yake, kesho enda wakokota wenzio awapeleka tu, si ndio maana yake? Ni utashi wa mtu kusema kweli, kwa sababu ndio tatizo la ajira hizo. Tumeelewana eh? Maana ajira imekuja katika sehemu mbili tofauti, katika tofauti na msimamo wako. Kwa hiyo wallahu aalam, lakini yeye mwenyewe ajua swala yake ni ipi. Nafikiri ni ile aliyoswali mwanzo na akida yake ni hiyo, basi Allah atamlipa katika hilo analofanya. Ama hiyo ziada, hiyo itakuwa ni ziada sasa kwa itikadi yake kwamba nawaswalisha hawa tu, mimi mwenyewe yangu ilikuwa ni jana. Wallahu aalam, Allah ndo anajua zaidi katika sampuli hiyo. Naam mzee wangu.
Mimi la kuuliza swali la mwana vizuri kidogo. Lile la mtoto.
La mtoto. Naam.
Kalamu imeinuliwa kuandika dhambi au thawabu kwa mtoto.
Naam.
Nimesema kalamu imeinuliwa kwa kuandika.
Kumwandikia mtoto thawabu au dhambi. Naam.
Kwa hivyo mtoto yule akaenda kutoa hela yake mwenyewe, hajanunua machungwa chuoni hapa au nini, au kulipa sadaka, akaamua kutoa. Mimi sikuwa na nia kwamba kumpa nia nimempa mwenyewe atumie.
Naam.
Kwa hiyo akatoa sadaka, naye haandiki dhambi wala thawabu. Sadaka ile inakuwa
Wazazi wake watapewa kheri na Allah tabaraka wa taala kwa malezi walioyafanya kwa kijana yule mpaka kupenda kheri. Chimbuko lake ni wazazi wake. Wazazi watapata kheri kwa Allah, Allah atawafanyia ihsani. Lakini mtoto hana dhambi wala hana thawabu, haandikiwi mpaka mtu anapofikia baleghe ndo kitabu chake kinaanza rasmi. Ile siku anobaleghe mtoto ndio anaanza rasmi kuchafua kitabu chake au kukisafisha kitabu chake. Lakini mengine yote anayoyafanya ni kheri kwa wazazi wake. Kwa malezi waliomlea mpaka kupenda kheri ni juhudi za wazazi wake, sio juhudi zake. Wallahu a'lam. Naam. Mashekhe tutaondoka saa 4. Naam.
Kujua hii hutuba kama ni sharti, hutuba ya swala ya Idi baada ya swala ya Idi ni sharti. Je, inakuwaje kwa wale wanaondoka, ni wakimaliza kuswali mtu anaondoka, swala yao inakuwaje?
Swala hii imeswihi, haijasemwa ni sharti, imesemwa ni sunna. Hutuba ya Idi ni sunna. Tumeelewana eh? Ni tofauti na hutuba mbili za Aljumaa. Ni vitu viwili tofauti kati ya hutuba ya Idi na hutuba mbili za Aljumaa. Ni vitu viwili tofauti. Hutuba ya Idi ni sunna. Tumeelewana eh? Sunnatu muakkada, ni sunna iliyogogotezwa, lakini sio wajibu. Naam. Hutuba ya Idi iko moja, ndivyo Mtume alivyohutubu na makhalifa wake.
Utaratibu wa takbira ni vipi? Kuna moja na kuacha au zitakuwa zitofautiana?
Takbira tutakuja hadithi zinazokuja zimeelezwa vizuri inshallah. Naam. Naam mzee. Swali la mwisho ile.
Kwa watoto ambao hawajafikia umri wa kuandikiwa dhambi
Naam.
wakafanya zile mambo ya kiutu uzima, watakuwa hukumu gani
Ni kuadhibiwa na wazazi wao.
mbele ya Mwenyezi Mungu?
Hawana kitu.
Na kama hawajaonekana,
Kama hawajaonekana vipi?
yaani hakuna mtu anawashuhudia.
Si ndio hivyo, hawana. Sasa hiyo ni siri ya Allah sasa. Sasa uje mshuhudie utakaomtandike mtia adabu. Na uje mshuhudia. Watoto hawaandikiwi dhambi. Tumeelewana eh? Watoto hawaandikiwi dhambi. Kwa hiyo ni mpaka pale walipofikia baleghe ndio daftari lao linaanzwa kuandikwa. Kama vile ambavyo haandikiwi mwenye kulala dhambi, Wala aandikiwi mwenda wazimu dhambi, lakini sio mwenda wazimu wale waskanka na bangi. Mwenda wazimu waskanka na bangi aandikiwa dhambi kuanzia siku ile aliyopata kichaa mpaka kufa kwake, ana dhambi tu. Sio tumeelewana eh? Tunapozungumzia mwenda wazimu sio hawa madawa kulevya hawa. Hawa ukiliona jitu limekula madawa kulevya alafu limepata kichaa, ujue laandikiwa hilo. Allah tuhifadhi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.